Hapa kuna uzembe wa hali ya juu kuanzia kwa msimamizi wa mradi MUWASA, ukija kwa msimamizi wa mradi kwa maana consultant, ukija kwa mkandarasi mwenyewe. Hapa naona ni uzembe tu, kila mahali ni uzembe, ni uzembe, ni uzembe.
Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko ametoa saa 24 kwa wasimamizi wa mradi wa maji wa Miji 28 uliopo Mpanda kuhakikisha wanakutana kujadili na kubaini changamoto zinazokwamisha utekelezaji wake ili hatua za haraka zichukuliwe. Agizo hilo amelitoa mara baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya mradi huo, ambapo alionyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi na kuutaja kama uzembe unaowanyima wananchi wa Mpanda huduma ya maji ya uhakika.
Lakini kwenye utekelezaji wa miundombinu ya kusambaza maji, mabomba kutoka kwenye tenki mpaka kwa watumia maji, uzalishaji unaendelea nchini India na matarajio ni mwezi Oktoba, wiki ya mwanzo kabisa, hizi bomba ziwe zimefika hapa Mpanda.
Wananchi wanahitaji maji na wanayahitaji sana. Sasa swala la kuendelea tu kuonyesha kwamba ni mradi unaendelea, mradi unaendelea, na hapa naambiwa tena kuna dalili za kuomba extension. Waziri alikataa akasema hakuna extension kwa sababu hakuna kikwazo chochote upande wa wizara kinachosababisha mkandarasi asikamilishe hii kazi na maji kuanza kutoka. Na alisema by September maji yaanze kutoka, wananchi wapate huduma wakati mambo mengine yakiendelea kukamilishwa, na ilikubalika hivi. Ninachotaka kujua hapa, agizo hili limefikia wapi?
Mpaka sasa hapa tulipo, miundombinu ambayo tunapambana nao tukamilishe ili maji yaweze kufika hapa, kwa sababu kule kwenye chanzo walielekezwa watafute low water pump, waanze kufanya partial commissioning wakati wanasubiria pampu hizo kutoka India, maji yafike hapa, lakini tuwatafute namna pia waweke pampu maji yafike kwenye eneo la tenki. Kwa mkandarasi tulishamuelekeza kufanya hicho kitu. Kwa sasa hivi anachopambana ni filter hiyo, amalizie kumwaga ukuta wa mwisho. Akishamalizia kumwaga ukuta wa mwisho, low water pump iwekwe, maji yafike katika hii miundombinu. Na kama unavyoona hapa kuna mabomba yapo kwa ajili atafanya miundo, yani kuhakikisha kwamba hii miundombinu haivujishi maji. Kwa cha kwanza anatakiwa afanye water tightness test. Mabomba yameshafika. Akishakamilisha kuangalia miundombinu kwamba iko haivuji, kwamba kuna sehemu yote haivuji, kuanze kuingiza maji.
Sasa ukiangalia wenzetu kuanzia kwenye mpango kazi, kwenye taarifa hapa, ukiangalia kwenye chanzo tuko nyuma. Kwenye chanzo hapa kushughulikiwa. Kwa hiyo tulishughulikia miundombinu mingine, lakini kwenye chanzo pako nyuma. Ukiangalia ripoti hapo kwenye chanzo kule hamna kilichokwisha kufanyika. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, hakuna miujiza ambayo inaweza ikafanyika kwamba maji yafike kwa wananchi. Lakini kimsingi itakiwa pale baada ya Mheshimiwa Waziri kuwa amepita na ametoa maelekezo, itakiwa ifanyike high level project management meeting, kikao kikae, waangalie sasa namna gani ya kutekeleza maelekezo yale ya Mheshimiwa Waziri na uandalie mpango kazi, nini kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya kumiti hayo maelekezo na nani anatakiwa afanye na ndani ya muda gani.
Sasa nikuagize mhandisi wa MUWASA, simamia hili jambo kikamilifu, pamoja na katibu tawala wa mkoa, simamia jambo hili kikamilifu. Mpaka sasa hivi hamjaniambia kwamba kuna changamoto ya aina yoyote. Ninachokiona ni uzembe, ni uzembe na kutaka tu kuichonganisha serikali na watu wake, kwa sababu mlikubali kwamba jambo linawezekana na maji yatapatikana, lakini dalili ninazoziona hapa sioni dalili yoyote ya kufikisha maji kwa wananchi ili waweze kuondokana na habari ya mgao wa maji kwenye huu mji wa Mpanda. Mimi nitoe onyo, mkae vikao vinavyohusika, muainishe kama kuna changamoto yoyote, tujue ni changamoto gani kupitia katibu tawala. Ndio maana ofisi yake ipo. Hamjatoa taarifa yoyote kwamba kuna mkwamo, na wizarani mnatoa taarifa kwa kupiga simu badala ya kuchukua hatua zinazostahili. Panda gari, nenda wizarani kama kuna jambo linakwama, nenda kakwamue. Lakini mimi siamini kama hapa wizara inahusika, kwa sababu kama ni fedha wizarani zipo, wataalamu wizarani wapo, aliyetoa maagizo kwamba mradi huu by September maji yatoke ni wizara hiyo hiyo. Mimi sioni sababu wala sioni kama wizara kuna shida. Shida iko kwenu nyewe watekelezaji wa mradi, msimamizi wa mradi, consultant wa mradi, mkandarasi wa mradi, mnatucheleweshea mradi na hamna sababu za msingi. Nakumbuka wakati ule mlielekezwa pia watendaji wa kazi hizi waongezeke ili hizi kazi ziweze kukamilika, na waziri alisema hatatoa extension kwenye huu mradi. Kwa hiyo nataka sasa kabadilishe maelekezo kwamba atatoa extension ya mradi. Atakuja kuwaambia nini wananchi wa hapa? Kwa hiyo nawataka ndani ya masaa 24 mkae kikao kinachohusika, Na muainishe chini ya katibu tawala kuna tatizo gani na kwa nini huu mradi hauendi, na kama ni uzembe tujue ni uzembe ili tuweze kuchukua hatua kwa anayefanya uzembe huo. Kama tuna mtu wa kumuondoa basi tumuondoe kwenye huu mradi ili mradi huu uweze kusonga mbele.
Mradi wa maji wa Miji 28 ulianza kutekelezwa Aprili 2023 na unatarajiwa kukamilika Oktoba mwaka huu ili kuondoa kero ya mgao wa maji kwa wakazi wa manispaa ya Mpanda. Mimi ni Swaumu Katambo.